Najua ulinipa ili niitazame na hatimaye nikushauri. Mimi ninachokushauri ni kwamba vile mnavyojilembalemba na ile mistepu yenu ile, yani zile ndo zinazopelekea hata kama mnabariki watu ni kwa muda tu, baadaye wanachukizwa sana na vile mnavyovifanya.
Ndio ulichonitia. Wewe baki na ukoloni wako, kwa sababu sisi ambao tunajilemba, tunajipodoa, tuna mialiko mingi na tuna matamasha mengi na tunaingiza hela kupitia matamasha.
Sasa hauoni kwamba hayo matamasha mnayoyafanya, mwanzoni mlianza mnaweka viingilio watu wanajaa. Sasa hivi hata bure wateja wenu hawaji. Hamuoni kwamba hiyo biashara ndo inapotea hivyo, hiyo biashara yenu hivyo?
Tunabadilisha kazi nyingine.
Ala, mnabadilisha, yani kumbe nyie hiyo hamna uchungu nayo. Hata kama ikiharibika shughuli ya huduma mnabadilisha nyingine.
Si tunabadilisha nyingine kwa sababu tunafanya matamasha, tunaingiza pesa na tunaimba ili tupate pesa. Wewe baki na ukoloni wako, kumbe ndio ulichoniitia. Chana na mimi.
Imeandikwa kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo, na kila litajae jina la Bwana ni lazima ache uovu. Je, hizi zinazoitwa bendi au zinazoitwa kwaya au hawa wanaoitwa waimbaji binafsi, je, wote hawa ni wasafi kweli mioyo, au wanachofanya ni kazi yao amani ya shetani? Nani akeme haya? Nani aseme haya? Aliye tayari kwa lolote, ili jina la Yesu lisiendelee kuchezewa. Sitanyamaza, mimi sitanyamaza, najua ninachukiwa na watu wengi na wahubiri wengi, maaskofu wengi, wachungaji wengi, hata nichukiwe, lakini bado sitanyamaza, wala sitanyamazishwa na yeyote kwa sababu yoyote. Angalia kwenye luninga staili za kucheza kwao, inaonekana dhahiri wako kwa ajili ya biashara yao. Wanacheza, wanatingisha viuno, ishara ya kwamba hawa ni wazinzi. Na kweli ukiwafuatilia utawakuta wengi wao wako hivyo. Kutengeneza video ilikuwa kumwonyesha Yesu kwa njia ya mili yetu, ili watu waonapo hisia na mwonekano wetu waone hivi Yesu ndivyo alivyo. Lakini mambo yamegeuka, Kushuti sasa ni uwanja wa kuonyesha maumbile. Wengi wanapocheza, bila shaka tunaona kwamba huyu ana namna za ukahaba. Ninayosema nina utafiti wa wazi, sije ukasema amekurupuka. Mimi nimewahi kukaa kwenye vikao vya watu wengi, wanasema ukionekana tu kwenye TV lazima unase wengi. Ona wanavyojichubua, ona wanavyojilemba. Najiuliza kuna sababu gani kufanya hayo? Ndio maana nasema kuna biashara wanafanya, ndio maana ninasema kuna lengo wanalo ndani yake, japo wanasema ni usafi. Mimi nisiyefanya hayo, je, ninaonekana kweli kwamba ni mchafu? Uchafu wangu uko wapi? Uchafu wangu uko kwenye nini? Ila mimi kwa macho yangu nimeona wengi hawa ni matapeli na wazinzi. Wamenitapeli mimi mwenyewe, wamewahi kuniandikia ujumbe wa mapenzi mwenyewe. Ndiyo maana ninauliza walioko huko kwenu wakoje? Ona wanavyovalia mavazi, visiketi vyao hata visuruali. Kiwauliza wanajibu na Ulaya wanavaa hivi. Ulimbukeni huo. Kama saikolojia yako iko vizuri, angalia hata sura zao. Je, kweli hawa wamemaanisha juu ya hicho wanachokifanya? Au ni mizaha, au ni Yesu anachezewa? Mimi sitanyamaza hata kama ninachukiwa. Oh, sitanyamaza, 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 sitanyamaza. Oh, nimesaini kifo, hata ndugu zangu hayo wanayajua. Mimi sitanyamaza. Undeni mabaraza, nipigeni, niwekeni gerezani, sitanyamaza mpaka kufa kwangu. Biblia inasema sadaka ya muovu ni chukizo. Sasa angalia wahubiri hawa wanavyoibia watu wa Mungu, wanawambia ukitaka kupata chochote kwa Mungu ni lazima utoe kwanza kile kinachokuuma. Wanadamu kwa sababu ya upofu wao, nao wameendelea kutoa na kusubiri wachumba na kuponywa magonjwa, lakini miaka inakatika, wanazidi Kuliwa.
Hata wakipona ni kwa muda tu.
Kila mwaka unapoanza wanaambiwa huu ni mwaka wa kung'ara, kupata wachumba, magari, utaji, lakini kwanza wanaambiwa watoe.
Ye jamaa anachukua chake mapema.
Je, kweli Mungu anataka rushwa ya pesa? Je, kweli Mungu anataka hela kwa mtu? Ndiyo maana hawapati, wanaambiwa ya kuwa hawana imani.
Walicheza kekundu hao.
Miezi inavyozidi kusogea, wanaambiwa endeleeni kupanda mbegu, panda tena, zikiota ni dabo dabo
Fix hizo.
Lakini hata wakipata hivyo bado vinachanganywa na majuto. Hii ni kwa sababu havitokani na Mungu. Vya Mungu vinataka moyo safi. Wanavurugwa vurugwa na shuda za kupanga, na mapepo yanapopiga kelele wanajua ni upako, kumbe wengi wao ni shetani anawajaza kichwa ili wajione wana upako.
Hajui ya kwamba shetani anafurahi sana anapoona waliopotea wanafanya miujiza.
Nani awafumbue macho hawa ya kwamba Mungu anahitaji kwanza mioyo, maisha safi kabla ya sadaka na kujinyenyekeza kwa maombi mengi. Hapo hata bila kuombewa, Mungu anatembea nawe kwa upako mkubwa kuliko hata huo unaotajwa kuwa wa manabii. Nani wafumbue macho hawa wajue hizo sadaka zinaishia kwenye matumbo ya watu wajanja wa mjini, wanaojua mjini shule, kijijini nguvu. Najua hapa nimetia mchanga vitumbua vya wengi wao, ona wao wanajipanga, tumfanyeje huyu ndugu? Nachosema Mtanzania, nimefukuzwa maeneo mengi, na hapa niko tayari kwa lolote, ila Yesu asicheze. Sitanyamaza. Kwa yeyote, kwa lolote, kwa chochote, siku za uhai wangu mimi sitakubali jina la Yesu lichezewe ovyo ovyo. Mimi sitanyamaza wala silegei wala sinyamazishwi na yeyote, sitanyamaza. Najua huu ndio wakati wa Herode na Pilato kupatana kwa ajili yangu, lakini mimi yakae mabaraza ya maaskofu, kaeni mitume wote, manabii jikusanyeni.
Sitakubali mwendelee kuibia watu.
Mimi Sitanyamaza. Waimbaji iteni kikao,
Sitakubali mwendelee kuchezea watu.
Nchi nzima, mujipange
Sitanyamaza.
sitanyamaza. Mimi sitanyamaza, sitanyamaza,
Sitanyamaza.
sitanyamaza, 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 sitanyamaza.